Sipofanya hivi hamtapona. Unasikia?
Chuma.
Anafanya vitu akijiamulia. Sasa mimi nawezaje kumzuia? Na wewe unalijua hilo.
Siko tayari kabisa umuoe yule binti.
Na kinachoniboa zaidi, Damian yuko na mwanamke ambaye ni wa ovyo.
Kuishi kwa matabaka ni mbaya sana kwetu.
Kweli chuki zenu mimi zifanye mapenzi yangu yasiende, amani yangu, furaha yangu.
Kwa nini hukuniweka wazi katika hili?
Mungu anaweza kukupa kila kitu.
Msaidie tu yule mzee. Kwanza unamuona mzee mwenyewe umri umeshaenda.
Wewe ndio mtu wangu wa pekee ninayekuamini.
Vitu vyako nimevichoma vyote.
Ni mtu ambaye ana maamuzi yake binafsi na hapendi kuingiliwa.
Mimi naye tulishaachana muda mrefu sana.
Kila kitu kiko sawa na ninaamini mambo yetu yote yatakwenda sawa. Ondoa wasiwasi.
Nadhani mambo mengine yatafuata baadaye. Unaweza ukaenda.
Nadhani mimi na wewe tulishamalizana. Kwa hiyo naomba uniheshimu kwa nafasi yangu kama ambavyo mimi nakuheshimu kwa nafasi yako.
Lazima una maadui wengi.
Kwa kipindi kirefu sana nimekuwa msumari wa moto ndani ya moyo wako.
Hivi unajua nashindwa kukuelewa wewe ni mwanaume design gani na unataka nini kutoka kwangu?
Ruhusu moyo wako upande wetu.
Wewe mlango wa pepo unauona.
Unaabudu mwanamke, unaabudu mapenzi.
Hicho chenyewe tunachonipa kila siku kinatosha.
Sarafu kila Jumatano na Alhamisi saa 1:30 usiku.